Jambo. Welcome to Tayari.live's free and fun Swahili learning series. This is a simple and immersive way to learn Swahili. Let's get started. In today's journey we will learn about three colors in Swahili. But first, let's have a story.
Colors.
Rangi.
Author. Mwandishi. Priyanka. Bear likes colors.
Dubu anapenda rangi.
Now her ears are yellow.
Sasa masikio yake ni ya manjano.
Now her tummy is brown.
Sasa tumbo lake ni kahawia.
Now her mouth is red.
Sasa mdomo wake ni nyekundu.
Now her hands are blue.
Sasa mikono yake ni ya bluu.
Now her back is green.
Sasa mgongo wake ni kijani.
Now her legs are pink.
Sasa miguu yake ni ya waridi.
Now Bear is colorful.
Sasa dubu ana rangi.
Oh no! Where did all her colors go?
La! Rangi zake zote zilienda wapi?
Can you remember these colors from the story? In Swahili the color blue is called.
Buluu. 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 Buluu.
In Swahili the color green is called.
Kijani. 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 Kijani.
In Swahili the color red is called.
Nyekundu. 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 Nyekundu.
Meet Umbwa. Umbwa is very sad. He wants some color. Calling upon all color superheroes to come to the rescue. Let's go. Time to practice some sentences.
Huyu ni Mike. Mike ana mbwa nyekundu. Huyu ni Zuri. Zuri ana mbwa wa buluu. Je, Zuri ana mbwa nyekundu ama wa buluu? Ndiyo, Zuri ana mbwa wa buluu. Je, Mike ana mbwa nyekundu ama wa kijani? Ndiyo, Mike ana mbwa nyekundu.
Good job, superheroes. Umbwa is happy and colorful. See you next time.